E bwana, tuseme inawezekana ndiyo mwisho wa mahusiano ya Dar es Salaam Young Africans na klabu na mchezaji wao pendwa ambaye ni Djigui Diarra Screen Protect ambaye tumekuwa tukiona zile interesting nyingi sana za story zinazomhusu na malalamiko ya watu wengi wakiwa wanazungumzia kuhusiana na yeye kuweza kujing'oa kutoka katika kikosi cha Young Africans. Wapo wanaoitafsiri tabia ya Djigui Diarra kwamba ni mbaya kwa kile ambacho alikifanya. Kuna kitu ambacho alikifanya hakikuwa kizuri kwa afya ya mpira wa Tanzania, kwa afya ya mpira wa Young Africans, kususa mbele ya kocha na mara baada ya kuwa tayari amefungwa bao. Kile kitu of course hakikuwa na taswira nzuri mbele ya mashabiki wa Young Africans, mbele ya viongozi wa Young Africans, kwa sababu timu ikifungwa tumefungwa wote, timu ikishinda tumeshinda wote. Hiyo ndio kauli mbiu ya klabu yoyote ile ambayo wanakuwa wana falsafa moja. Hicho ni kitu ambacho kinazingatiwa. Sasa picha ambayo Djigui Diarra alionyesha pale nadhani imetafsiriwa tofauti, ingawa kuna wapo ambao wanamtetea na kusema kwamba kwani Djigui Diarra hapaswi kuugua au kuumia. Of course hiyo ni hoja tena kubwa, lakini ukija kuangalia vizuri ile video utakuja kugundua kwamba kulikuwa na sintofahamu, kutokuelewana kwa Djigui Diarra na goalkeeper. I mean kwamba Djigui Diarra na beki Mwamnyeto, there was no clear communication among them, yani palikuwa hakuna mawasiliano mazuri miongoni mwao, na hicho ndicho ambacho pengine kinaweza kikawa kimezua taharuki na kimeleta mambo ambayo sio mazuri pale kwenye kikosi. Sasa moja kwa moja Young Africans walijikuta wanaingia kwenye mtego mbaya sana wa wapinzani, na hicho ndo kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia, wanasema alichokifanya Djigui Diarra of course katuvua nguo, katufanyia kitu ambacho sio. Diarra katumaliza. Diarra alichokifanya ameua blandi. Diarra anajifanya anaimudu sana Yanga kuliko, yani kwamba yeye ndo mkubwa kuliko timu. Ni kitu ambacho watu wengi wamekikemea, wamekizungumza na kuona kwamba anachokifanya Diarra anawafanyia makusudi kale, yani makusudi mazima, kwa sababu anajua hawawezi wakamfanya chochote. That was opinions of some fans, mashabiki fulani ndo wakiwa wanatoa hizo baadhi ya commentary. Lakini sasa ukija kuangalia mwenye makosa zaidi pale kwanza ni utulivu tu wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Unajua goli la kwanza linafungwa, lile goli kiufupi ndiyo goli ambalo huwezi ukalaumu kwa sababu ilikuwa ni kwenye harakati za kujiokoa. Kwa hiyo wakati anataka kuokoa ndipo akajikuta anapiga. Of course hiyo huwa inatokeaga hata kwa wachezaji ambao ni professional, unakuta anachomesha. Sasa ile inakuwa sio mbaya, ila kuna kitu ambacho kilikuwa sio kizuri kwenye mwendelezo wa Bakari Nondo Mwamnyeto, ndipo alipotoa boko. Mara ya pili alirudia kosa ambalo yani yeye kama senior player hakudeserve kufanya kosa kubwa la kiasi kile. Yani kosa ambalo alilifanya lile kosa ni kwamba halikuwa yani hakustahili yeye kama senior player, cause it was the baddest and the biggest moment of him. Yani ilikuwa ni tukio kubwa sana ambalo kimsingi lilikuwa liliwaondoa wachezaji wote kwenye reaction na intensity ya mpira. Kwa hiyo kama lilikuwa ni tukio baya, basi alipaswa arudishwe kwenye mpira, kwenye form, sababu Diarra pale alipaniki. Alipopaniki akalala chini, akasema bwana, I need to talk, nataka kutoka. Ibra Bacca akaonesha kutoridhishwa na kile kitendo, akasema bwana, mtoeni, kwa sababu mtu akishaonesha hii hali anaweza akatugharimu anytime, muda wote anaweza akatugharimu. Umeona? Sasa kitu kilichokuja kutokea pale ni kwamba baada ya watu kuona kwamba huyu atatugharimu, alivyotoka akaingia Hussein Masalanga ambaye hakuwepo kwenye plani A ya kocha. Kwa hiyo huyu hajatengeneza chemistry na mabeki, na ubaya ni kwamba Hussein Masalanga can't speak, hawezi kuongea anavyokuwa golini, na footwork yake ni mbovu and confidence na yake pia ni mbovu. Yaani hivyo vitu watu wanapaswa wavizingatie. Sasa wakati wanashambuliwa, Young Africans washaongoza goli la pili, Wakati anashambuliwa, Bakari Nondo Mwamnyeto alionyesha kutaka kuupiga ule mpira kuuondosha, lakini akalipit kosa tena, anataka kuingiza kichwa akatoa, alivyotoa goli, chuma cha pili kikarejea. Young Africans pale walipagawa, wakasema we going to fight tupate goli lingine. Wakati wanaenda kushambulia ikapigwa counter attack ambayo ilikuwa ni 1v1 kati ya Wazili Junior Shentembo na Yao kwa Satora. Yao alipigwa chenga. Kwa Wazili Junior akabaki na kipa. Kipa ambaye alikuwa anabana goli lakini amesimama hatanui. Umeona? Hiyo ikawa ni tatizo lingine kwamba amesimama hafanyaje hatanui. That was biggest problem for him. Ikawa ni tatizo kubwa tena ambacho kilimfanya tu Waziri Junior Shentembo apige ule mpira kibao kata cross majanga na kuweza kuweka kamba kambani. Hicho kikawa ni kitu cha pili ambacho kiliwafanya Young Africans kuona waanze kutafuta chaka la kujificha, lakini at all kwamba Pacome Zouzoua alikosa, Prince Dube alikosa nafasi, tulishuhudia Max Nzengeli alikosa nafasi. Kwa hiyo in general kwamba Young Africans kwenye kutumia nafasi katika ule mchezo walikuwa wabovu, na ni kama naona kama nani angekuwa vizuri, Dodoma Jiji ile mechi alikuwa anaimaliza kabisa, yani ile game ilikuwa inaisha kabisa bila hata mashaka. Yani hiyo ni kitu ambacho mimi nilikuwa nakifikiria mapema, nikasema yani wangekuwa tu kwenye mfumo ambao wanaufahamu, wanaona huu mfumo ni mzuri na umekaa kwenye formation nzuri, Young Africans wangejikusanya wao kama wao, kama alivyofanya kwenye mechi ya Simba, waliruhusu chuma mbili, lakini walijirudisha kwenye mfumo na wakapiga game nzuri sana, intensive game, game ambayo ilikuwa inafanya washinde, lakini hawakudream kitu kama hicho, hawakuwaza kitu kama hicho. Wao waliamini kwamba wanaweza kushinda, wanastahili kushinda. Sasa wakawa wamejiondoa kwenye mfumo au kwenye game moja kwa moja na hawakurejea tena, jambo ambalo kiufupi sio zuri na halikuwa na picha zuri kwenye upande wao, na inawezekana wamechafua tayari clean sheets, wamechafua mbio za ubingwa, wanaendelea kuchechemea. Kwa hiyo bado inaonyesha ni ubaya, ni tukio baya sana kwao. Namna gani watajisafisha, namna gani watajisahihisha, ni kwenye mechi zilizobaki, na mechi zilizobaki zimebaki mechi ngumu sana kwao, mechi ambazo ukiziangalia kiufupi sio rahisi kushinda. Ni mechi ambazo zina ugumu ndani yake, ni mechi ambazo kimfumo Young Africans kushinda pia anahitaji kukaza pia, kwa sababu anaenda kukutana na wapinzani ambao wako active, wapinzani ambao wana strength, wapinzani ambao wanaujua mpira na wapinzani ambao wana react vizuri. Mfano utamzungumzia Azam FC, mfano utamzungumzia Black Stars. Hapo hapo unaenda kukutana na mtu kama TRA. Kwa hiyo bado hii inatoa tafsiri kwamba Young Africans ana mtihani mgumu sana mbele ya mnyama ambaye naye pia anapambania nafasi yake. Ujue mnyama naye yuko kwenye mbio, anapambania nafasi yake. Kwa hiyo kama anapambania nafasi yake, maana yake Young Africans anatakiwa akaze buti.